Kamati ya mtaa kwa ujumla na baraza la mashehe kwa ujumla, tutafanya kazi kama tulivyofanya awamu ya kwanza ya kwenda msikiti hadi msikiti kama tulivyoanza katika raundi. Kwa hiyo wale waliokuwa namba moja katika awamu ya pili kuanzia leo hii wakajiandaa na ripoti kwamba Jumatatu, Jumanne tunakwenda kufanya ukaguzi wa kazi iliyofanywa. Tukitoka huko tunakwenda sehemu ya pili, tunakwenda na sehemu ya tatu. Hiyo Jumanne tutamaliza misikiti mitatu, Jumatano misikiti mitatu, inakuwa sita. Alhamisi misikiti miwili,
Misikiti miwili pamoja na mtaa, misikiti miwili na mtaa mmoja, tatu.
Pamoja na mtaa inakuwa tatu.
inakuwa mitatu. Kwa tunamalizia siku ya Alhamisi. Na siku ya Ijumaa tutawatangazia misikitini waumini wote katika misikiti yote, ili Jumapili wote tuhudhurie kwa wingi. Tuhudhurie kwa wingi ili tuje tushuhudie awamu ya pili katika harakati zetu za dini. Tumechanga mchango wetu wenye thamani ya kiasi gani, yaani fedha na nini na vitu na mali. Tutafanya hivyo Jumapili. Tukimaliza tunaingia kwenye awamu ya kuhojiana. Je, jambo hili tupumzike kwanza au liendelee? Ni wajibu tu tutake rai upya. Ikionekana tunaendelea, basi kama kawaida tunaingia kwenye nini? Kwenye kura. Awamu ya ngapi? Ya tatu. Kwa hiyo Mungu akijalia, Jumapili ijayo waumini ninakuandaeni mapema, njooni mje msikilize yale yaliyofanyika katika mzunguko wa pili. Njooni mje msikilize michango mliochanga katika kila msikiti binafsi kama msikiti. Huo ndio utaratibu wetu. Mtajua kabisa msikiti wetu kuanzia awamu ya kwanza, awamu ya pili, mzunguko wa kwanza mpaka mwisho, msikiti wetu ulichanga shilingi 40,000, shilingi 50,000, 20,000, 10,000. Hiyo ni changamoto kwa eneo litakalotajwa katika msikiti husika. Kwa hiyo baada ya kusema haya, na
Michango inaendelea kama kawaida, michango ya wiki inaendelea kama kawaida.
tunasema kwamba michango ya wiki inaendelea kama kawaida, sio kwamba leo tunamalizia mtaa basi tukae. Tunachanga kama tulivyofanya awamu ya kwanza. Fedha itakusanywa siku ya tathmini, halafu inagawika kwa idadi ya nini? Ya misikiti. Mnaondoka, sio mnaondoka na kifungu cha kwenda kuongezea kwenye fedha iliyochangwa kwenye awamu ya pili. Na tunakuwa hapa hapa, tutakuwa hapa hapa Jumapili ijayo. Tuliona changamoto ya tathmini ya awali, nilisema mapema, tulisema tuwahi mapema kwa sababu taarifa ni ndefu, tuje tusomeane mapato na nini na kila kitu, lakini tulikwenda mpaka magharibi ikatukuta. Tulisema tunaanza baada ya dhuhuri, lakini mahudhurio hayakuwa mazuri. Itakuwa aibu umuulize mwenzako ulikwenda, mimi hata sikujua ilikuwaje. Na kuombeni mje wote, jitahidini kula mapema siku hiyo ya Jumapili, kuleni mapema. Basi ya dhuhuri tunaswali pamoja pa, baada ya dhuhuri kikao kinaanza. Au nunua vitumbua na maandazi wewe kwenye mfuko, ukimaliza kuswali unakaa kwenye birika pale, unatafuna, unakunywa na maji, unatulia. Yote yanawezekana, lakini limradi siku hiyo wote tufike mapema na tuanze shughuli yetu mapema ili tuweze kumaliza mapema inshallah. Baada ya kusema haya.